Karibu sana mchungaji, umwambie mtazamaji majina yako.
Kwa wale msionijua, naitwa Pastor Anne wa huduma ya Mwamini Yesu Kristo inahubiri Injili kwa njia ya mtandao. Ninashukuru na mimi kuwa mmojawapo wa kushiriki kongamano hili la kuombea taifa letu la Tanzania. Tunamshukuru Mungu ametunyanyulia chombo kizuri kabisa poa, ameweza kuyaongoza maombi haya ambayo yamefanyika kwa ushindi, na tunaamini kutakuwa na mabadiliko katika nchi yetu tukiwa tunaelekea katika hali ya uchaguzi. Na kikubwa ambacho tulikuwa tunaombea ni amani, na wale ambao Mungu amewakusudia katika taifa letu aweze kuwapa kibali, waweze kutuongoza vizuri na nchi yetu iendelee kuishi kwa amani. Hivyo napenda kutoa shukrani kwa wale wote mlioshiriki kuweza kuhudhuria, na mimi pia napenda kumshukuru sana Mungu kunichagua kuwa mmoja wa kuhudhuria katika maombi na pia kuwa mmoja katika waimbaji ambao wameshiriki katika kuimba mahali hapa. Na pia natoa wito kwa watu wengine, tunapowatangazia makongamano, tunapowatangazia vitu vinavyohusu ufalme wa Mungu, hasa special kwa kuiombea nchi, lazima mjitokeze kwa sababu nchi inahitaji maombi. Taifa haliwezi kwenda bila kuombewa. Lazima tuwaombewe na tuache hii tabia kurusha maneno, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anavifanya, kumbe kuna vitu ambavyo viko nyuma yake. Kwa hiyo tunapojifunza kumuombea na kumweka mbele za Mungu, hasa viongozi kuanzia ngazi ya rais mpaka balozi, wanakuwa wanafanya vile vitu ambavyo tunavihitaji sisi kufanyika katika taifa letu. Na pia napenda kuongea na Watanzania, tuache kufuata mikumbo kwa kuangalia katika mataifa mengine. Tumeona vita vikitokea, tumeona majanga yakitokea, na watu wamekuwa wakipata matatizo, hawajui waende wapi. Kwa hiyo tuache kujiunga na mikumbo ya mataifa mengine yanayorusha maneno ya kejeli na maneno mabaya kutukana viongozi wetu, na sisi tunajiunga kama Watanzania. Hiyo ni mbaya hata katika ufalme wa Mungu, maana unaonekana kama umesaliti nchi yako mwenyewe. Kwa hiyo tujifunze kuwaombea Mungu na kuwaombea toba na rehema. In case labda wamefanya kitu kibaya au wamefanya vizuri, vyote vifanyike vizuri, vile vibaya tunavifuta kwa damu ya Yesu na kuwaombea, kwa sababu wao ni wanadamu. Na vingine vinafanywa na maadui ili nchi ingie kwenye matatizo. Hiki ni kitu lazima tukishike na tuwe katika ulimwengu wa roho kama Mungu anavyotutegemea sisi kama wachungaji kusimamia taifa letu la Tanzania. Tutakaposimama katika taifa letu la Tanzania imara, Mungu ataiponya nchi yetu na amani tunayoiona itaendelea. Uchu wa madaraka, uchu wa kupata hela, uchu wa nini tuuache. Wale wale Mungu aliotupa tuhakikishe tunawaweka kwenye magoti na kuwaombea ili wawe mfano bora katika taifa letu. Amina.